Heshima kubwa nimesimama hapa mbele yako. Kwanza, awali ya yote, naomba nitambue wageni wote ambao wako meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwa kipekee kabisa napenda nikukaribishe Chato. Chato ulioiacha mama leo iko kivingine kabisa. Wanachato wanakupenda, Wanachato wanakujali, ndio maana leo wamejitokeza kwa wingi kuja kukuona, na pia wanafurahi kukuona kwa kuwa ikumbukwe kwamba kipindi tunamzika mzee wetu, mama ulisema hautatuacha Chato, na hakika ili umeweza kulidhihirisha mama. Na mimi leo niko mbele yenu wazazi wangu, lakini niko mbele hapa nikiongea katika ardhi ambayo amelala mzee wangu. Wanachato, mama tunakupenda sana. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Na kuonyesha mapenzi yetu kwetu mama, nawe umeweza kutuonyesha mapenzi makubwa sisi Wanachato. Leo tunajivunia kwa miradi mikubwa ambayo imeweza kufanyika hapa, nikianza na mradi wa maji mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao unaenda kunufaisha vijiji zaidi ya 29 hapa Chato. Nani kama Daktari Samia? Lakini ikumbukwe mradi huo utatumika na wananchi wa Chato, lakini pia itakuwa fursa kubwa kwetu vijana ambao tutatumia mradi huo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Vijana oye! Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini mama hakuishia hapo, bado katika wilaya yetu ya Chato ameweza kukamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa yenye mitambo ya kila aina. Leo wagonjwa wote wanatibiwa hapa na wagonjwa wengine wanatoka mikoa ya mbali na nchi jirani. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, kuonyesha kweli mama bado ana mapenzi na ana Chato. Ameweza kutoa hela kwa ajili ya vijana na vikundi mbalimbali zaidi ya milioni 500 na milioni 500 zimetolewa hapa kwa ajili ya vijana wa Chato. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Hajaishia hapo, bado kuna miradi mingi, lakini naomba nimalizie na mradi wa bomba la mafuta. Mradi wa bomba la mafuta utakuwa ajira kubwa kwetu sisi vijana, itakuwa ajira kubwa kwa wanachato wote ambao wanaishi hapa, na bado ujenzi unaendelea, lakini ikumbukwe kwamba vijana wameajiriwa pale na wanaendelea kujipatia riziki. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo ndugu zangu, tutangulize Utanzania wetu mbele, lakini tumshukuru mama kwa yale yote ambayo ametufanyia wilaya ya Chato. Hii inaonyesha wazi kwamba mzee wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli hakufanya makosa kukuchagua mama yetu, na hakika hii inajidhihirisha wazi kweli mzee wetu hayupo, lakini mama umeendelea kuwa mlezi mzuri, mlezi mwenye mapenzi mazuri na makubwa kwa wanachato, na sisi tunajivunia na tunatembea kifua mbele na tunaonyesha upendo mkubwa kwako mama. Tunakushukuru sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesimama hapa kwa heshima na taadhima kubwa. Kwanza nikiwaomba ifikapo tarehe 29 mwezi huu, mwezi wa 10, twende tukapige kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili wanachato na vijana wote wa mkoa wa Geita waendelee kuneemika na miradi mikubwa ambayo mama amekusudia kuifanya katika mkoa huu. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Nani kama mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo ndugu zangu, tusifanye makosa, twende tukawapigie madiwani wa Chama cha Mapinduzi, Twende tukawapigie wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini kura nyingi twende tukampigie mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ninashukuru sana wana Chato, Mungu awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hamasa oye! Vijana safi! Samia, Samia! Asanteni sana.
Wana.